Sasa leo nataka niongelee kitu kingine muhimu sana. Kwa nini ni hatari kuwaendea waganga? Kwa nini ni hatari kuwaendea? Na unaweza ukahisi kwamba labda ninapoongelea habari ya kuwaendea waganga, hasa kwa upande wa sisi wa Kristo, unaweza ukasema, Pastor, kwani sisi wako watu ambao wanawaendea waganga? Ndio, wapo. Kama ulikuwa hujui, wapo. Na hata hivi ninavyoongea wapo. Na wanamjua Yesu kabisa, lakini bado wanaenda. Mungu atusaidie sana. Hey. Na wengine kwa jinsi ambavyo wanawaendea waganga, kuna wakati unajikuta aliyekushauri uende ni rafiki yako wa karibu. Sasa kuna mawakala ambao tunaishi nao bila kujua. Hebu sikia hii, ni kwa nini ni hatari. Nampenda sana Yesu kwa jinsi ambavyo ananipa mafunuo wakati mwingine. Wakati naondoka, ngoja niwaambieni hili. Wakati naondoka, mzee wa kanisa amenipigia simu kwamba saa imefika, unaweza ukaja. Nikatamani kuondoka haraka pale, lakini nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu ikiniambia, somo la leo jitumie email. Sikuelewa maana yake, lakini nikaamua kufanya hivyo, nikajitumia email. Huwa nimejifunza kutii hivyo hivyo. Kwa nikajitumia email haraka, nikaona iko sawa, nikaondoka, nimekuja. Wakati huu nawafundisha hapa, kompyuta imezima. Kwa nimeenda kufungua kwenye email kwenye simu na nikalipata. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Sasa unapopata changamoto, kuna wakati akili inachoka. Na mara nyingi mtu anaponijia, kwa mfano wakati anapotaka ushauri kwa mchungaji, anapoeleza, washiriki wetu wakati mwingine sisi wazee wa kanisa na wachungaji wanaogopa kutuambia ukweli kwa sababu tupo katika mtazamo wa kuwahukumu kuliko kuwasaidia. Ha? Nimeongea vibaya? Si ndio ukweli wenyewe? Kwa mpaka mtu anaogopa kuambia uhalisia, akija ana feki, hata kama anakusimulia ili umsaidie, anatengeneza feki, maana ana hofu baada ya hapo atapata lawama, atapata hukumu. Lakini nilikuwa nadhani katika maeneo ambayo hutakiwi kuficha ukweli wako ni maeneo matatu. Eneo la kwanza, unapomsimulia daktari usimfiche, mwambie uhalisia ili ajue namna ya kupatia dawa. Uko sawa sawa? Eneo la pili ni kwa mwanasheria anayekutetea kwenye kesi. Usije ukamficha mwanasheria, kwa sababu ukimdanganya unamtengenezea mazingira yeye kushindwa na upande wa pili. Mwambie ukweli, atakwambia kwa ukweli ulivyoniambia, kesi jinsi ilivyokaa, siwezi kukutoa kabisa, ila nitakupunguzia adhabu. Naweza kutetea badala ya kunyongwa ufungwe maisha. Usimfiche. Sasa kundi lingine ni kansela au mchungaji wako, na yeye pia usimfiche. Hapo nimeweka kundi la mzee wa kanisa pia, usimfiche, kwa sababu itasaidia anakushauri namna gani. Lakini mara nyingi tunapotoa semina kwa wazee wa kanisa huwa tunawaambia hivi: jambo la kwanza, mzee wa kanisa, uwe na kifua cha kutunza siri za watu, kwa sababu utasikia mengi. Ndio maana mara nyingi sana unakuta hata kama na ushuhuda mzuri juu ya mtu, mpaka nimpigie simu kwanza. Kwenye somo la leo nitafanya ABCD, nitaweka ushuhuda wako, natamani kuweka ushuhuda wako, unaniruhusu niendelee au nisiendelee? Akisema usitoe, na achie hapo hapo. Siwezi kusema tu bila kumuomba kwanza, kwa sababu kila mtu ana haki yake ya siri zake. Haleluya. Sasa sikia, mzee wa kanisa ambao unanisikiliza popote pale ulipo, kiongozi wa kidini unanisikiliza, ili watu wetu wawe na ujasiri wa kusema kila kitu, tusitumie lugha za kuwahukumu wanapotuambia madhaifu yao, kwa sababu ni wagonjwa waliokuja kwa daktari. Sasa mara nyingi tuacheni unafiki, tuongee ukweli kabisa. Humu ndani tuna watu ambao wamekwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta msaada, na wako humu ndani, na wanakuja kanisani kama kawaida, wamebatizwa, hawana shida yoyote, lakini hata kuambia, kwa sababu ana hofu na hajui kwamba kuna madhara gani. Laiti angelikuwa wazi ili umwambie, kama ulifanya hivi, kama ulienda, Fanya A, B, C, D ili kujinasua, kwa sababu umejiingiza kwenye kitu ambacho kina sura hii na hii. Sasa kumwendea mganga kuna hasara. Nitaongea kwa wale ambao hamjaenda ili msije mkaenda. Alafu nitaongea kwa wale ambao mmeenda ili tujue kwamba unatokaje. Nakumbuka Waefeso sura ya 6. Mzee wangu leo yuko wapi bwana? Nasoma mwingine hapa. Sura ya 6. Fungua sura ya 6. Fungu la 10.
Waefeso 6:10 inasema hivi: Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ndio. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika na katika uwezo wa nini? Wa nguvu. Endelea kidogo ndugu yangu, fungu la 11 hapa.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Unaweza ukanisomea Kiswahili cha kisasa? Fungu la 11. Mwenye Kiswahili cha kisasa. Fungu la 11. Kiswahili cha kisasa ndio kimeweka vizuri sana. Lugha ambayo ninaipenda sana hapo. Fungu la 11, Kiswahili cha kisasa.
Fungu la 11.
Ndio.
Vaeni silaha anazowapeni Mungu.
Aha, hapo. Vaeni nini? Alafu anazo
Mungu.
Cha zamani kimesema vaeni silaha zote za Mungu. Cha kisasa kinasema vaeni silaha anazowapeni
Mungu.
Sasa wewe aliyekushambulia akakupatia ugonjwa ni shetani. Alafu unakwenda kutafuta msaada kwa shetani. Tunaelewana hapo sasa? Unasema pastor bado mimi sikuelewi. Tuchukulie umelogwa sasa. Alafu unaenda kwa mganga wa kienyeji akakuondolee hicho kitu. Wakati wote kampuni ni hii. Ila tu, yani ngoja niseme hivi. Product ni moja, samahani niweke vizuri. Product au zao au bidhaa ni hii. Lakini makampuni yana lebo. Yani aliyekunywa Coca na aliyekunywa Pepsi wote sawa. Tofauti ladha tu. Lakini yote ni ile ile. Sasa iko hivi. Wakati fulani utasoma kwa muda wako kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13. Unaweza ukaisoma ile sura yote, lakini kwa leo nitaangalia tu fungu lile la 19. Utanisaidia kulipata Kiswahili cha kisasa, ukipata ndipo nitakwambia usome. Iko hivi. Kuna wakati fulani Wafilisti walikuwa ni maadui wakubwa wa Israeli. Sasa wakati wanapambana, wakati wa utawala wa mfalme Sauli. Sauli ni kati ya wafalme ambao sitatokea kukubali maisha yao hata siku moja, kwa sababu uwezo wake ulikuwa ni mdogo. Kwanza awali halikuwa ni chaguo la Mungu, lakini watu ndio waliompendekeza. Umesikia vizuri hiyo eh? Halikuwa chaguo la nani? Ila watu ndio waliompendekeza. Basi Mungu kwa huruma zake akaamua kuweka roho yake ndani yake ili aendelee kufanya kazi. Lakini iko hivi, na wewe uliyeko hapa usije ukachanganya mafaili. Roho Mtakatifu hawezi kukupa mafunuo kuzidi uwezo wa akili yako kubeba. Tumeelewana hapo? Wengine wananiambia bado hatujaelewa. Yaani kama uwezo wako wa akili ni kilo 2, Roho Mtakatifu hawezi kuletea mafunuo ya kilo 50. Ndio sababu katika wanafunzi 12 walikuwepo wa fikra tofauti, uwezo tofauti, na wote walikuwa na roho wa Mungu, lakini hawakufanya kazi sawa. Ndio maana ni kosa kubwa sana kuwalinganisha viongozi wenu kanisani, kwamba wakati wa mzee fulani mambo yalikuwa namna hii. Yule mzee aliyekuwepo alifanya ya kwake kwa wakati wake.
Haleluya. Yuko mwenye talanta, kuna mwingine na talanta ngapi? Mwingine na talanta ngapi? 5. Wako tofauti. Kwa hiyo usije kuwalinganisha. Kwa hiyo Sauli level yake haikuwa kuwa mfalme. Angeweza kufanya kazi vizuri kwenye level nyingine. Lakini wakamshadadia naye akakubali, akapewa ufalme. Ubongo wake ulikuwa na matatizo yafuatayo. Alikuwa hawezi kufikiri nje ya box. Yaani yeye watu watakavyomwambia ndio hivyo hivyo. Hawezi kupokea nguvu kwa Mungu kama inavyotakiwa. Sasa siku moja walifanya ujinga mmoja. Maadui zao ni Wafilisti. Alafu Israeli nzima hakuna mwenye silaha hata mmoja. Na Wafilisti walisababisha iwe hivyo. Ambaye alikuwa na silaha ya chuma alikuwa ni Sauli na Jonathan. Kiukweli ningeambiwa kupiga kura, nikaulizwa kati ya Jonathan na Sauli unatamani yupi awe mfalme? Jonathan alikuwa na uwezo kuliko baba yake mzazi. Na usishangae kuna watoto wana akili kuliko wazazi wao. Yaani kuna vitu unafanya mpaka mtoto wako anakutazama anasema ni kwa sababu tu ni baba. Lakini huu nao ni ujinga. Ila tu inabidi ya kuheshimu kwa sababu ni baba. Jonathan alikuwa smart. Mnaojua kusoma Biblia angalieni. Jonathan alikuwa smart, ubongo ulikuwa uko vizuri. Na nikwambie akili ya mtu haipimwi kwa kuvaa nguo. Akili ya mtu inapimwa kwa hekima anazotoa na matendo, matokeo. Haleluya. Haleluya. Kama angalia Jonathan, siku moja aliamua kwenda kupigana vita wakati baba yake ameamuru watu wafunge wasile chakula. Jonathan akaona ni ujinga gani? Watu wako vitani, watakiwa wawe na nguvu, alafu unawaambia wasile. Mwanaume akachukua kijana tu mmoja akamwambia twende tukapambane. Tena akamjibu maneno akasema hivi, Mungu anaweza kushinda si kwa kutumia uwingi wala kwa uchache, hata sisi wawili anaweza kututumia. Hiyo imani ni ndogo au ni kubwa? Wakaenda wawili tu, wakaenda wakapiga majeshi ya Kifilisti. Walivyopiga, kuna mahali jamaa akafika mahali akaona nyuki wengi, alafu kuna sali na miminika namna hii. Akachukua fimbo yake ya kijeshi akachovya namna hii pale, akaanza kulamba. Huyu mchukua silaha wake, bodyguard wake, akamwambia, hey, una habari? Baba yako alikataza watu wasile, leo ni siku ya kufunga. Sikia majibu ya mtu ubongo unaofanya kazi. Akasema, laiti baba yangu angeliruhusu askari wote wale chakula leo, wakawa na nguvu kama nilio nao baada ya kula asali, tungeangamiza Wafilisti wote. Yaani kana kwamba anasema mzee wangu hajui wakati wa kufunga na wakati wa kula. Ila ni baba. Siku moja wakati wana silaha wawili peke yao, Biblia inasema eti hata za chuma walizo nazo na mashoka waliokuwa nayo walikuwa wanayanoa kwa Wafilisti adui zao. Hujanielewa. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 13 fungu la 16. Uone ujinga uliokuwepo hapo. Samueli wa kwanza sura ya 13 fungu la 19. Unisomee Kiswahili cha kisasa kama umekipata. Ndicho nakipenda zaidi hapo. Sikiliza hilo fungu. Ndio.
Neno la Mungu linasema, wakati huo hapakuwepo na muhunzi yeyote katika nchi nzima ya Israeli,
Naam. Wakati huo hapakuwepo na muhunzi yeyote katika nchi nzima ya nini? Mnajua wahunzi ni watu gani? Wafua nchi nzima ya Israeli hakuna mfua vyuma hata huyo. Endelea.
kwani Wafilisti walikusudia kuwazuia Waebrania wasije wakajitengenezea mapanga au mikuki.
Nitazame. Huo mkakati ulikuwa mkakati wa watu gani? Jamani naongea na watu na binadamu. Huo mkakati ni watu gani hao? Ili hawa jamaa wasije wakajitengenezea kitu gani? Sasa naomba unitazame kwa sababu naongea na kizazi. Hapa tunahubiri Injili, tunaongea uchumi, tunaongea yote. Sasa hivi naongea na vijana, kizazi cha sasa hivi. Naomba nyie wa sasa hivi vijana wote ambao mko vyuo mnasoma, mnitazame, wa Afrika. Uwe huko Kenya, huko Uganda, huko wapi, naomba unitazame sasa hivi hapa, unisikilize vizuri. Katika ujinga tulio nao ambao natakiwa tuupige vita kweli kweli sana tu, ni kitendo cha kuchukua kila bidhaa kutoka China.
Vijana mpo? Ni ujinga. Hebu niambieni, hapo Iringa hapo kuna misitu iko hapo ya kutosha, lakini kijiti cha kuchokonolea meno tunatoa China. Ni akili hiyo? Na kuongezea kingine, nimesema mimi naongea na vijana sasa. Wazee nyie mniache, tunaongea na vijana walioko vyuoni sasa hivi. Mimi ndio naongea nao. Maana degree yako uliosoma kama huwezi kuitumia kusaidia jamii uliozaliwa hapo, hujaelimika. Elimu sio GPA. Kama GPA ya juu inakusaidia kupata kila kitu, kachemsha hiyo karatasi yako tunywe supu. Hamna kitu. Ngoja nikwambie ujinga mwingine ili tujiseme wenyewe hapa. Ni aibu kabisa sisi wa Tanzania, wa Afrika tulioko hapa, kutumia vijiko vile vikubwa vya kuchotea chakula vile vya plastiki. Ni ujinga mkubwa kabisa ambao lazima tuamue kujisema, tujikosoe. Yaani usisubiri kutukanwa na mtu. Unasema pastor ni ujinga gani? Mnatumia liplastiki ambalo haliozi. Tuko sawa sawa? Wakati huo huo umepiga marufuku plastiki zile. Tuko sawa eh? Na tunao watu wetu humu ndani ambao wanaweza kutengeneza miiko. Shida ni kwamba naongea kipare. Vijiko vikubwa vya miti. Umewahi kuviona? Eh? Umewahi kuviona? Lakini eti unajiona ni ustaarabu kutumia cha plastiki, alafu kutumia hiki cha kwetu cha mti unaona kwamba ni ushamba. Na kuna unaona kabisa alafu kimeandikwa made in China. Unajiona msomi, mtaalamu kabisa. Hadi pozi la kutembea unatoa China. Kuna sentensi imesomwa hapo kwamba Wafilisti walikuwa wamedhamiria. Na mimi nataka nikuongeze hiki kijana uliyeko hapo unanisikiliza ili akili yako ichemke zaidi ya hapa. Nilimuuliza mfanyabiashara mmoja, ana kiwanda, rafiki yangu wa karibu, nikamwambia kaa chini, mimi nina kero. Kwa nini tunanunua vijiti kutoka China? Akanambia pastor, production. Nikamwambia production gani ambayo sisi hatuwezi kuifanya? Akanifunulia siri moja, nilinyoosha mikono nikasema hapa lazima tupate watu ambao wanafikiri nje ya box. Akasema iko hivi. Mashine hiyo hiyo ya kutengeneza vijiti ambayo nitaipata kule China inatengeneza vijiti vingi kwa wakati mmoja. Nikienda China nikinunua mashine hiyo hiyo ili nilete Afrika nitengeneze vijiti, Mchina ananiuzia mashine ambayo inatumia umeme mwingi. Ili production cost iwe, ili kijiti nikiuze bei ya namna gani? Alafu mfanyabiashara aone ni aheri kununua kutoka China kuliko cha hapa. Kama umenielewa nipungie mkono. Sasa mwisho unasema hapa tunafanya nini? Bado siamini kwamba hatuna solution. Tuna solution. Tatizo ni kwamba tukikumbana shida kama hiyo tuna stop hapo, kama Wayahudi Waisraeli walivyokuwa wanafanya. Lazima tukae chini tuseme aha, kumbe ni hivi. Lazima tufanye ifuatayo. Wasomi mnisikilize, wale vijana mnaosoma sasa hivi nisikilizeni hii. Kuna saa itakubidi muende kusoma China kwa makusudi na kununua mashine zao kwa makusudi na kuzipasua mashine zao kwa makusudi ili tusome wametengenezaje. Haleluya. Tunapoziangalia zile mashine tuanze kuunda za kwetu zinazotumia umeme kidogo, tuzalishe kama na hawataki kabisa. Ndio sababu mfumo wa elimu tulio nao, malecturer mlio hapa mnisikilize, ni mfumo ambao unaandaa vijana wetu kuendelea kuwa watumwa wa mataifa mengine. Hatufundishi kuwa wabunifu, tunafundishwa kushinda mitihani. Kama umenielewa nipungie mkono. Unaweza usinielewe kesho Ukaelewa kesho kutwa. Maana hata leo ni kazi. Rahisi namna hiyo. Ndio sababu anaangalia mtu aliyefaulu mitihani vizuri, amepata nini, na unaringa kujisikia umepata 98, una ngapi? GPA yako iko vizuri, unajisikia vizuri, pepa yako inasoma A, B, unashangaa kuna A plus, lakini nakwambia A plus ya kwenye karatasi bado hujanishawishi. Itoe kwenye karatasi, iingize kwenye vitendo, ndipo nitakuelewa. Haleluya. Haleluya. Ndio sababu mara nyingi sana nasema tutaendelea hivi mpaka lini? Chuo ambacho nimesoma masters ya psychology kilinisaidia sana kunifungua akili mno. Nilisoma secular university psychology, sikusoma chuo cha dini. Nilisoma secular kabisa, watu ambao hawajui dini kabisa. Huko huko nikasema hapa ngoja niangalie jamaa wanaendaje. Nikakutana na watu ambao wanakuchallenge ubongo mpaka unasema hapa na mimi nimechallengiwa. Chuo nilichosoma mtihani, kama sijakosea, mtihani wa mwisho una max 20. Si umeona na wewe umeniangalia vibaya sasa. Ndio nakwambia una max 20. Kiko South America. Na South America wana hasira na Amerika ile nyingine kwa staili yao ya kutawala mataifa mengine. Kwa hiyo wanajaribu kuzalisha watu wenye uwezo wa kufikiri nje ya box ili wakakompete na Amerika ile nyingine. Wao wanafanyaje mabwana? Unasoma kozi yote unamaliza. Ukimaliza nakwambia kila siku tuna quiz, kila wiki kuna quiz, maswali ili kujipatia uwezo wa kupata vizuri kile kitu. Lakini kuna kitu kinaitwa contextual project. Anakuambia kozi umeshaimaliza sasa, nataka uniambie hii kozi uliosoma itakusaidia nini kwenye kazi unayofanya. Kwa mfano mimi ni mchungaji na walijua kabisa ni mchungaji, maana unapojaza fomu unaeleza unafanya kazi gani. Kuna madaktari tumesoma nao, kuna watu wa nutrition, kuna manesi tumesoma nao masters. Mwisho anakuambia wewe ni nesi ndio, niandikie project ambayo inaelezea tulivyomaliza kozi hii moja itakusaidiaje kwenye kazi yako ya uchungaji. Wewe nesi, inakusaidiaje kwenye unesi kusaidia watu wako. Alafu hicho unachokifanya kina maksi 30. Ndipo unakwenda kumalizia mwisho wa semester. Unaunganishwa kwenye kozi zote za semester nzima. Tuandikie kozi zote kwenye semester zimekusaidia nini kwenye kazi yako ukimaliza hii kozi ya masters yako. Ndio inamalizia zile marks nyingine zote. Hapo hakuna kuibia. Sasa tuliosoma vyuo vya kwetu Afrika, ambao mara nyingi mmezoea kuingia na vibuti. Hey. Paja limeandikwa mpaka hapa. Limejaa mpaka formula za math. Na hawa jamaa wanatupeleka pabaya. Msione kwa nini nimeongea hili sana na uchungu nalo sana. Wanatupeleka pabaya kuliko mnavyoweza kudhani. Hivi karibuni wamegundua, wameintroduce application kwenye iPhone ambayo ina uwezo wa kucalculate mathematics. Wewe kazi yako ni kuinstall ile application, unaweka swali la mathematics, unalipiga picha namna hii, unabonyeza, ina calculate na kupatia majibu. Kwa unafikiri kwamba unajua hisabati, lakini kumbe walikufanyishia hivyo. Na nikwambie mpango wao uko hivi. Mpango wao ni kwamba nchi zinazoendelea ziwe na uwezo mdogo wa kufikiri ili waendelee kuwaburuza. Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Mimi sina shida na wazee wangu mlioko hapa mnaonisikiliza. Mimi sina shida na nyinyi. Mimi na shida na vijana. Au mimi ndio nina shida nao. Kosa la Israeli ambalo walifanya ilikuwa anasema hakuna muhunzi hata huyu. Inabidi wakatengenezee wapi? Kwa Filisti. Ndiko wanakwenda kutengeneza kule. Na anasema Mfilisti alifanya hivyo makusudi kabisa.
Sasa kumwendea mganga wa kienyeji ni sawa na kwenda kunoa silaha kwa adui yako. Wewe unajua kesho kutwa una vita na nchi fulani. Alafu nitoe mfano, nisitolee mifano nchi zetu ambazo ziko Afrika zinazotuzunguka, marafiki zetu. Siku hizi hatupigani, ujinga huo umeshaisha. Kama tukipambana ni vita ya kiuchumi, tunasema sema baadaye tunasuluhisha. Habari ya kwako. Lakini wewe unagombana na Mkorea, alafu ndio unachukua vijana wako, wanajeshi wako, unawapeleka Korea. Na unajua kabisa baada ya miaka 3 nitalianzisha na Korea. Alafu naambia Mkorea, nisaidie kutrain vijana wangu namna ya kutumia hii aina ya bunduki mpya ambayo imetoka hivi karibuni. Unampeleka kule. Watafundishwa nusu nusu. Kuna mashine fulani hivi kama sijakosea, ilikuwa ni mashine ya kutengeneza, nadhani ni ya kuchakata pamba kama sijakosea, kule mikoa yetu ya Mwanza huko. Sasa kijana mmoja wa Kiafrika alikuwa ni kati ya wale mafundi ambao wako karibu kwenye kutengeneza ile mashine. Lakini kuna sehemu ikorofisha, ilikuwa mtengeneza mashine mpaka atoke Uturuki kama sio Ugiriki. Analipiwa ndege, anakuja analala kwetu kwa kutumia hoteli na pesa za kwetu, anatengeneza ile mashine, anarudi kwao. Sasa kuna kijana mmoja alikuwa yuko pale, akawa anamchungulia huyu mzungu anavyotengeneza. Akagundua huyu mzungu anagusa kakitu kadogo kweli kweli, na akikagusa hako tu kila kitu kimeenda sawa. Siku moja akamsogelea, mashine ikawa imeharibika. Ilipoharibika akasogea pale akamwambia yule mtu kwamba mimi naweza nikatengeneza, ambaye ndiye bosi wake. Akamwambia, unaweza kutengeneza wewe hii mashine? Anasema ndio. Akasema hapana, mpaka tumwagize Mturuki aje. Akamwambia mimi najua sehemu ambayo tunakorokocha. Akaenda na akaigusa tu pale kidogo, mashine ikawaka. Tutoke nje ya box. Haleluya. Haleluya. Sasa nisikilize hapa. Usije ukakosea hata siku moja. Una changamoto zako ukaenda kwa mganga wa kienyeji. Ukienda pale ndipo anafurahia kabisa, anasema tumempata, tutamshughulikia. Mnaonisikiliza mara kadhaa nimetoa kisa hiki na napenda kukirudia kwa sababu kinasaidia sana. Mama mmoja kati ya washiriki ambao nimewahi kuwachunga akafunga safari wakati nilikuwa nachunga Kitunda, akaenda mpaka maeneo ya Buguruni. Alipofika Buguruni kwa mganga wa kienyeji, akafika hapo naye amepanga foleni, anaingia kwa mganga pale, alishawishiwa na mwenzake. Na niwaambieni hawa waganga wa kienyeji ambao mnawaona, kila mtu ambaye anakwenda kwa mganga na kusaidiwa anapewa roho nyingine ya kuongeza mteja mwingine. Katika lugha ya mkoloni inaitwa initiation. Wanakuinitiate. Kwa hiyo tayari amekuwa naye ni wakala. Tunaanza kuelewana sasa. Na mko nao kule kwenye biashara zenu, mko nao kila mahali, mko nao mpaka makanisani. Nimeshawaambia ndugu zangu mlioko hapa na mnaonitazama, mimi sitishiwi na idadi ya Biblia mtu alizobeba. Sitishiwi Biblia nyingi useme mtu wa Mungu ndio huyu. Hakuna. Wasanii wapo tu. Na kuna watu wamekaa staili hii, hata Mungu amuelewi vizuri. Wako staili ya mguu mmoja ndani, mwingine anakwambia kwa Mungu kikitema napokea, kikigoma naenda kupokelea upande huu kama kitatemea upande huu. Hakuna Ukristo wa design hiyo. Sasa huyu mama akamua akaenda akafunga, na iko kwenye foleni. Maana kuna jambo lake ameliombea, ameomba, ameomba, ameomba hapati majibu. Ameomba majibu yapatikane. Akaamua kwenda kwa mganga. Amepanga foleni, lakini ile dhamira ya ndani bado ilikuwa inamsuta. Hivi wewe kweli ndiye umeenda na wewe umekaa kwa mganga? Akajikuta automatic anaanza kuomba kimoyomoyo. Na Wasabato hamjambo kwa kuomba kimoyomoyo. Anakwambia tu nikaomba kimoyomoyo. Akasema Mungu. Na Mungu jamani, Mungu anasikia story nyingi. Yaani za watu wanaojua kuomba na kujitetea.
Baba, nimezidiwa tu Mungu, mambo ni magumu, mfalme wa amani. Basi zamu yake ikafika. Alipofika tu akaingia mle ndani, pup. Amefika mle ndani, mganga akamuuliza, wewe ni nani wewe? Huyu mwingine aliyemleta ndo anaongea sasa. Hao ni rafiki yangu, na yeye ana changamoto, tunafanya naye biashara, mambo yake hayaendi, sijui na nini, ana mikosi mingi, kwa hiyo ninauliza huyu ni nani? Mganga akamwambia, nimehangaika sana, najaribu kutega vitu vyangu, naona kuna mawingu, najaribu huku vinagoma, lakini nikajua kabisa mtu ambaye ana hii tabia, ambaye ananizuia hapa sasa hivi, amevaa nguo gani? Kumbe ni wewe, ondoka. Akafunga safari huyo. Nisikilize, wanatumwa kuinitiate watu wengine ili chama kiongezeke. Kwa hata humu kanisani tunao. Unaweza ukapata shida na anajidai ni mtu mwema, anakuambia unajua, hey, yani acha tu, nakuhurumia sana, nimekuhurumia kwa changamoto ambazo umezipitia, kwa hiyo nakushauri kuna fundi huyo, ukimwendea mambo yako yanakuwa super kabisa. Hebu angalia hili andiko, kama rafiki yangu unaweza ukanitafutia kwa haraka hili andiko, watu waweze kulisikia kile ambacho kinasemwa hapa kwenye Biblia. Mungu atusaidie sana. Fungua Zaburi 105. Zaburi 105. Umefika hapo? Zaburi 105. Hebu nisomee lile fungu la, usoma fungu la 4.
Neno la Mungu linasema, tafuteni msaada kwa Mwenyezi Mungu.
Rudia tena.
Tafuteni msaada kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu. Mwendeeni Mwenyezi Mungu daima.
Umesikia? Alo, rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Tafuteni msaada kwa Mwenyezi Mungu.
Tafuteni msaada kwa waganga. Msaada kwa nani? Fungua kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19. Soma Kiswahili cha kizamani. Soma Kiswahili cha kizamani. Walawi 19 fungu la 31. Kuna kitu nataka nikikazie hapo kidogo.
Msiwaendee wenye pepo,
Msiwaendee watu gani?
wala wachawi,
Wala watu gani?
msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao.
Msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Unajisi maana yake ni nini? Kitendo cha kumwendea mtu ambaye anapiga ramli, ambaye anasoma nyota, mnajimu huyo, ambaye anakuambia mambo yako. Kitendo cha kuendea mizimu ya kwenu ili wakuambie mambo yako, wakusaidie mambo yako, ukaenda kutoa pale kafara, sadaka, unaambiwa leta mbuzi, unapeleka, unajifungamanisha na wao na unajinajisi. Kwa lugha nyingine unajichafua. Hebu ngoja niliseme hili kidogo, huenda kesho au kesho kutwa nitalikazia katika uzito wake. Unajua wewe hapo ulipo una utu wa nje na utu wa wapi? Wa ndani. Unajisi tunaosema hapa, unachafuliwa utu wako wa ndani, ndio unaochafuka. Na unapochafuka, unisikilize hapa kidogo, unakuwa na alama za kwao. Umenisikia vizuri eh? Kwa sababu umekuwa na uchafu wa kwao, unakuwa na alama za kwao. Kwa hiyo popote utakapokuwa watakujua ulipo, na lazima warushe makombora, maana tayari unafanana na wao. Maana walikudanganya ukaweka mazindiko pale nyumbani kwako, Ukamwambia ili watu wasikusumbue, weka mazindiko. Ukaanza kuweka mazindiko pale. Ukiweka mazindiko ni kana kwamba hata wachawi wakipita juu wanaona kitu kinang'aa namna hii, wanasema kumbe kuna mtu yuko hapa, ngoja tubipu tujaribu. Mmoja akaniambia, pastor, lakini mtoto wangu alikuwa analia sana, analia analia analia, hatulali, analia kweli kweli, yani tulikuwa hatulali, mtu wa Mungu, mpaka yani joto la mtoto linapanda. Ndipo wakaanza kuniambia kwamba ni mizimu ya kwao. Ehe, ukafanyaje? Nikaenda mpaka kule kijijini. Nilipofika hapo nikakutana na wazee, wakaniambia tutafute kuku. Tukatafuta, tukaenda kwenye kaburi la babu yake, tukamchinja yule kuku pale, tukamuita kwa jina lake, mtoto akanyamaza. Najua yapo. Kwani hayapo haya? Kwa hiyo ikawa hivyo. Baada ya hapo asema, kwa hiyo mchungaji, kusema ukweli mimi sikuelewi ukisema kwamba hivi vitu havisaidii. Hata Biblia nayo inasema jisaidie nami nitafanya nini? Ukimuuliza imeandikwa wapi? Anakuambia kwenye Ufunuo, vile vitabu vya mbele mbele huko. Hilo andiko halipo. Anasema ili kutiwa unajisi nao. Na mpaka tunaongea hayo yote kufikia hapo ni kwa sababu mtoto wake amekuwa mtu mzima na alikuwa na changamoto ambazo anazipitia. Tumehangaika nazo muda mrefu, tumefanya maombi kila wakati. Nitakapofika kuongelea pale Paulo anaposema kwamba tunapambana juu ya mamlaka, juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, tutaona hizi rank au makundi ya hizi nguvu za giza na kazi zao. Kwa unapopambana nayo katika maombi yanatofautiana. Ndio maana hata kuna mahali wanafunzi wa Yesu walimuombea mtoto fulani ili aweze kutoka na pepo akifafa, ikashindikana. Yesu alipokuja akasema leteni kwangu, akamuuliza mzazi, amekuwa hivi tangu lini? Ina maana Yesu alikuwa anatafuta chanzo cha tatizo. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Kwa baada ya kuongea na mama vizuri, akanisimulia, nikamwambia lakini haiwezekani. Kwa maombi tuliyofanya mpaka hapa tulipofikia kuna kitu cha ziada. Na nasikia ndani Roho Mtakatifu ananishuhudia kabisa ya kwamba hii sio vita ya kawaida. Mama, naomba unieleze vizuri, kuna kitu chochote? Kwa sababu nikaanza kuhisi. Na usije ukaniona hivi ukasema kwamba pastor kila saa Roho Mtakatifu atamfunulia. Hata Elisha hakuwa hivyo. Kuna wakati na mimi nahangaika. Sijui kama unanielewa. Nikamwambia mama, kuna mambo yafuatayo. Either ulimpeleka kwa waganga, akaniambia sijawahi. Nikamwambia cha pili, labda uniambie, kwa sababu mtoto alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya mambo fulani fulani, na alinithibitishia mtoto, akanionyesha na mavitabu aliyokuwa nayo. Nikamwambia haiwezekani mtoto afikie level hii hivi hivi, tumeomba hivi, hakuna kitu. Nieleze vizuri. Akasema kwa mganga mimi sijampeleka. Nikamwambia cha pili, mimba yako ulichelewa kupata mimba? Akasema hapana. Utaniuliza mchungaji, kwa nini unauliza hivyo? Ni kwa sababu wote ambao wanachelewa kupata mimba wakaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji, wakapewa dawa ili wapate mimba na wakapata mimba, kuna hatari kubwa ya watoto watakaozaliwa kutumika kama mawakala, kama Mungu hataingilia kati kuwakomboa. Ndio maana usije ukajaribu, umechelewa kupata mimba, ukaenda kwa mganga anakupatia dawa ili uweze kushika mimba. Usidhani kwamba unafanya kitu cha maana. Ni bora ukachelewa kupata mtoto, upate mtoto ambaye atakuwa wakala wa Mungu aliye hai. Akasema haikuwa hivyo. Sasa wakati namuuliza, shetani naye anajaribu kuziba ule ubongo wa mama, hakumbuki. Nikamwambia tafakari tena. Nikashangaa ghafla anasema, ah, nimekumbuka. Nikamwambia hiyo hiyo uliokumbuka sema. Ndio akanisimulia ilikuwa hivi, mtoto alikuwa analia, tukafanya hivi na hivi. Nikamwambia hapo ndipo palipo na tatizo. Hiyo ndio root cause. Ndio maana tunahangaika hapa muda wote, tunahangaika, tunahangaika, kumbe kuna chanzo kilikuwa hapo. Kwa hiyo na jina asema tukamuita huko huko hayo hayo majina. Nikamwambia mimi sina tabu. Ninachoamini kwamba si lazima abadilishwe jina. Nisikie hapa vizuri eh? Najua kuna wengine wanasema lazima jina libadilishwe. Sitaki kuingilia imani ya mtu mwingine. Mimi Mungu nayemtumikia anaweza kufuta jina katika ulimwengu wa roho hata kama linatumika katika ulimwengu wa mwili. Tunaweza tukalifuta hapa kiroho, Hakuna haja ya kwenda kwenye madaftari mfute. Hapa tunalifuta hivi. Akasema sawa. Tulipoanza kuomba ili kuondoa maagano yaliyofanyika, fujo haikuwa ya kawaida. Sasa hawataki mtoto wao aachiliwe. Lakini maombi yalifanyika mpaka akawa huru kabisa kabisa. Haleluya. Usijaribu kuwaendea watu wa namna hii. Hawana urafiki na wewe. Sasa najua unaweza ukanitazama kusema, mchungaji, mimi niko hapa, nimempokea Yesu na nilienda kwao, nafanyaje sasa? Na huenda hata kuna vitu fulani ambavyo bado vinakusumbua. Na ulibatizwa. Na wakati mwingine tunawaambia, sisi tunaohubiri, tunawaambia watu hivi, ukimpokea Yesu, ukibatizwa, kila kitu kinaisha. Nisikilize vizuri, ni zaidi ya hapo. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Ni zaidi ya hapo. Na wakati mwingine mtu tumeshambatiza akiwa na changamoto hizi, anarudi tena mzee wa kanisa, nina shida, mchungaji na shida. Unaambia huna imani wewe. Ha? Lazima tuangalie root cause. Ni kwa nini inakuwa hivi? Sasa sikiliza wewe ulioko hapa. Na ulishafanya hayo mambo na imekuwa hivyo. Kama ubatizo pekee na kuingia kwenye kanisa inafuta hicho kitu kabisa, Yesu asingeliongea maneno haya kwa Petro. Utakapoongoka. Petro alikuwa hajampokea Yesu. Alikuwa sio mfuasi wa Yesu. Lakini bado kuna vitu alikuwa anapambana navyo kwenye maisha yake. Na Yesu akimtazama namna hii anasema, bado Petro, ni kweli umenipokea, uko sawa sawa, mbinguni unaenda, lakini kuna vitu bado unavyo. Siku vikikamilika vyote, jinsi ulivyosaidiwa wewe, kawasaidie na wengine watoke humo. Haleluya. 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 Jambo la kwanza, kama wewe ulienda huko na umeshabatizwa, umempokea Yesu huko ndani ya kanisa, jambo la kwanza, usihangaike kuandika sasa hivi, nataka unisikilize ili ikae hapo. Tambua neno hili, aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Hilo likae akilini mwako. Haleluya. Haleluya. Jana nilikuwa namhudumia mtu mmoja, ni kijana mdogo tu. Alishawahi kuombewa wakati akiwa yuko shule, lakini bado kuna vichangamoto vidogo akawa anaviona. Mwishoni mwa semina hizi, kama itampendeza ye mwenyewe anaweza akatoa ushuhuda wake kama ikimpendeza. Lakini akawa ananisimulia, ananiambia nimebatizwa na kule shuleni walinisaidia sana, nguvu zikanitoka, lakini bado kuna vitu na visensa havijakaa sawa. Nikamwambia kwani inakuwaje, unajisikiaje? Akasema ninapokuwa kwenye maombi yangu binafsi naona kama kuna interaction zinatokea. Yaani kuna kuvurugwa kwa maombi kunatokea. Na unajua hiki kinachokiongelea cha kuvurugwa kwa maombi, kama unawaza kimwili huwezi kunielewa mpaka uwaze kiroho. Kuna saa maombi yanavurugwa. Na ikitokea unagundua, mshukuru Mungu, maana walio wengi hawajui kwamba amevurugwa. Akanisimulia. Nikimwona ni kijana mdogo, nikampenda. Nikamwambia Mungu anahitaji ya kutumia. Akasema ni kweli, unavyoniona hivi natamani kuwa mchungaji. Nikamwambia safi. Sasa twende tuanze kuchokonoa hii ili uwe huru. Sasa tukaanza maombi. Tulipoanza maombi ni vitu hivyo hivyo viko huko, na vikaanza na vitisho vyake na kwamba vina nguvu sana na nini. Ngoja nikwambie, mimi huwa nikimwombea mtu hata mashetani yaongee kiasi gani, huwa siyasikilizi, kwa sababu hakuna siku shetani anaongea ukweli hata siku moja. Aongee ukweli kaanza lini hiyo tabia? Wakati yeye ni baba wa huo. Huo nini? Uongo. Na ukiona ameongea siku zote, waombaji mnisikilize, wainjilisti, wazee wa kanisa, ukikemea pepo, ukisikia wanaongea sana, ni kwa sababu hayo maneno ni silaha yao. Wanataka wayatumie maneno hayo kinyume chako kukushambulia muombaji.
Ni Roho wa Mungu pekee anaweza kusaidia kufasiri hili, hata mimi siwezi kukusaidia. Wanahitaji wakushambulie wewe unayeomba kwa wakati ule, na wengi waombaji wameshambuliwa wakati wa huduma hizi bila kujua. Na anakushambulia kwa namna hii. Anapokushambulia kwa yale maneno, anakuongelesha maneno, unaanza kumsikiliza. Unapomsikiliza anakupa maelekezo. Anakuambia tumekaa mgongoni. Alafu na unaanza kusema kwa jina la Yesu mhame katika mgongo. Sasa unasema mchungaji, kwani hapo nimepatwaje? Umepatwa kwa staili hii. Biblia inasema kwa kuwa mmekuwa watumwa wake yeye mnayemtii. Ukianza kutii atakwambia sasa wengine tupo kwenye miguu, moto wa Mungu uende kwenye miguu sasa. Anajua huyu nimeshamkamata. Sasa ndiye yeye ndiye amekuwa sterling sasa. Tunaanza kuelewana sasa eh? Tukakemea zile nguvu jana baada ya muda fulani. Na kuna wakati na waombaji ni wasihi hili katika vitu ambavyo unaweza ukamwomba Mungu ikiwa amekupa karama ya uponyaji, karama ya kukemea pepo. Usidhani kwamba peke yake inatosha. Karama inakuwa inasindikizwa na karama. Haleluya. Kwa hiyo kuna karama inatakiwa tena uwe nayo imsindikize huyu ili hii iweze kufanya kazi vizuri. Kuwa na karama ya kutoa pepo peke yake bila kuwa na karama nyingine ambayo inafuata hapo ni sawa na kuwa na baskeli yenye tairi moja. Wanasema ni ipi inamsindikiza mwenzake? Ni karama ya kupambanua roho. Inatakiwa ifuate hapo. Kwa sababu kuna sawa anajidai kabisa wametoka, mtu yuko safi kabisa. Lakini Roho wa Mungu atakufunulia kwambia hapo ni ujanja wao. Mwelekeze mtu akafanya hivi na hivi, akifanya maombi mwenyewe huko itaisha habari yake. Yule kijana akafunguliwa akawa mzima kabisa. Haleluya. Haleluya. Sasa wewe ambaye hii hali imekupata, jua aliye upande wetu ana nguvu kuliko upande wa kwao. Jambo la pili, unisikilize wewe ambaye umeenda huko. Kama una kitu chochote cha kiganga walivyokupatia, iwe umekizindika, iwe ni hirizi, iwe ni kitambaa, iwe ni makaratasi, iwe ni maji kwenye chupa, iwe ni chochote ambacho physical kinachoshikika ambacho bado kipo, kitoe katika maeneo unayoishi, kwa sababu bado kitatumika kama sehemu ya wao kukujua mahali ulipo. Unaanza kunielewa sasa? Na hivyo hata hapa tulipo, na kusii sana, hii tulifanya Kigoma, tutaifanya na hapa. Kama una chochote ambacho unacho nyumbani kwako ambacho walikupa hawa watu ukakitumia, unacho mpaka leo, sina shida ya kukujua wewe, nifahamu jina lako, hainihusu, na ushirika wako uko salama kabisa, maana hata jina hatukujui. Kwa hiyo hatutakufuta, hatuwezi kufuta hewa. Kwa hiyo ninachokusihi ni hiki: kachukue kale kadubwasha, kafunge kwenye karatasi vizuri, alafu kalete. Kalete tu, kamwage tu, yani hata hapo nje tu ya mlango hapo, weka weke tu pembeni tu hapo. Ukiweza kusogea sogea ukalete, tutavikusanya, tutavichoma Jumamosi. Wewe tutavichoma. Lakini kama unanitazama ambaye uko mbali na hapa tulipo na unasema mchungaji, ninavyo vitu hivyo viko mbali, sina namna ya kuvileta hapo. Hii nimeongelea hapa ili itumike kama mfano. Lakini kule ulipo unaweza ukachukua hicho kidubwasha ulichopewa, weka mafuta, choma kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ondoa vyote ambavyo wamekuwekea, vyote viondoe, usikae navyo. Biblia inasema ukiendelea kukaa navyo unatiwa unajisi navyo. Alafu baada ya hapo kuna kitu anakiita manuizo. Manuizo ni matamko. Akikupa kitu anatamka, sijui iwe hivi, iwe hivi. Yale manuizo, nisikilize, shetani anakopi na kupesti vitu vya Mungu. Yale manuizo ni maombi. Ni sawa na mimi nikikuombea nikisema hivi, Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Kwani kuna dawa na kupaka? Sasa wale tu ni wajanja, maana anakuambia kaa vizuri, anakumwagia na maji. Balazi kutoke.
Kumbe ndio anakuongezea balaa. Na waganga wote ni wajanja. Anakupa kitu ambacho anajua ya kwamba kitafanya kazi kwa muda wa miezi 6 ili akudanganye, au miezi 3. Kinaishiwa nguvu. Kikiishiwa nguvu kwa vile ulimwamini, unarudi tena kwake. Kwa hiyo unakuwa ndiye chanzo cha mapato yake. Unaendelea tu unakwenda tu. Kila wakati utapeleka tu, utapeleka. Na mwingine atakutishia, atatisha alivyotisha kabisa. Sasa manuizo. Na wewe jitamkie maneno. Tena tamka kwa sauti ili shetani asikie wakati ule. Jitamkie mema kwa kusema hivi: kuanzia sasa nikiwa na akili timamu, ninajiondoa katika muunganiko wa nguvu za giza, najifungamanisha katika muunganiko wa nguvu za Mungu, na kuanzia sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Sina maana kwamba lazima utamke maneno haya niliyotamka exactly. Tumia maneno ya kwako mwenyewe, maana hiki kinachokufundisha sio uganga na kufundisha dua. Haleluya. Ukishatoka hapo sasa, amini uko huru. Unaweza ukasikia kuna sawa na kuchezea chezea kidogo, hata baada ya kutamka hivi. Wasikutishe, wameshaishiwa nguvu, wanatafuta tafuta tu kukurudisha nyuma katika mstari wao. Usikubali. Haleluya. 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 Aliye upande wetu ana nguvu kubwa kuliko wa kwao. Usitishike hata kidogo. Kijana mmoja aliniuliza swali, na naamini huenda hata sasa hivi ananiangalia kwa sababu anafuatilia sana Mahubiri TV. Anasema, mchungaji, mimi nimezaliwa katika mazingira hayo. Anavyosimulia yeye anasema mama yake alipewa, kama sijakosea, alipewa dawa, kama sijakosea, alipewa dawa ndipo mimba ikashika, akazaliwa huyo kijana. Na kijana huyo amempokea Yesu, lakini kuna changamoto anazipata, bado anaona kama wanamvuta vuta kidogo. Nikamwambia ni rahisi sana, kwa sababu ulishamkubali Yesu, panga maombi maalum ya kujikwamua huko, ingia kwenye mfungo. Mmoja nilivyomwambia hivi akaingia kwenye mfungo, mfungo wa siku 2 tu. Baada ya mfungo wa siku 2 alifunguliwa milele. Watoto wa Mungu mnaonisikiliza, nimalizie kwa kusema hili. Ukijikuta kwenye vifungo vya namna hii, shetani asije akakujengea hofu ifuatayo: huwezi kutoka mpaka ukutane na pasta. Ni uongo. Uongo kabisa huo. Maana kuna saa atakwambia kwamba hey, si umemtafuta umemkosa, bado umefungwa. Ni uongo mkubwa kabisa. Enda kaiangalie Biblia yako vizuri. Inasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa vile umemwamini Yesu, unaweza kuomba hata we mwenyewe ukawa huru. Siwezi kumsahau mwinjilisti huyu ambaye nilikuwa ninamfahamu. Anahubiri injili mara kwa mara, hubiri injili, hubiri injili. Tukaenda kwenye mkutano mmoja pamoja na yeye. Baadaye nikamuita, nikamwambia, ndugu yangu, hebu kaa kidogo tuongee. Akaniambia sawa. Kama lakini nakutazama unavyohubiri, uko vizuri, una nia nzuri ya kuhubiri injili, lakini mbona naona kama kuna kitu kingine ndani yako? Akaniambia mimi sina shida yoyote. Nikamwacha. Nikaenda kwenye makambi kwao wakati mwingine, nikamuita tena. Nikamwambia, lakini bado naona una nia nzuri ya kumtumikia Mungu, lakini bado mbona hauko sawa? Kuna kitu. Akaniambia, pastor, ngoja nikwambie ukweli. Nilikuwa naona aibu kusema na mimi niombewe kwa sababu ya status. Umenielewa eh? Sema nimefanya mikutano mingi, nimehubiri injili, watu wameokolewa. Kwa nawaza eti na mimi niombewe. Nikamwambia na mimi sitakuombea. Na mimi nilikuwa sikwambii kwamba nikuombe, nilikuwa tunataka nikuulize, unajua kinachoendelea? Akasema nimehangaika zaidi ya miaka 5 na hali ambayo wewe umeiona. Hata hivyo nimeshangaa umeionaje. Nikamwambia sasa ni rahisi namna hii. Kwa kuwa bado una hiyo aibu ya kusema kuombewa, Mungu ameiweka makusudi ili ujue kwamba unaweza kujiombea na ikawezekana. Haleluya. Ila tunataka nikuelekeze namna ya kuomba, ukaombe mwenyewe na itakuwa. Akaniambia sawa. Tunaongea wakati ulikuwa ni Jumamosi, makambi yale yanaisha, sisi tunasafiri siku ya Jumapili. Nikampa maelekezo ya kwake. Nikamwambia hakikisha uko peke yako. Nenda kanisani, kaa mbali na familia yako. Nenda kanisani, fanya maombi.
Fanya maombi mpaka kieleweke, kama Yakobo. Haleluya. Yakobo aliombewa na mtu. Yakobo alisema sikuachi mpaka ufanye nini? Akabaki hapo hapo. Nikamwambia nawe omba mpaka kieleweke. Yule bwana alinipa ushuhuda wake baadaye. Akaniambia, Pastor, nilifanya maombi usiku, niliomba. Anasema niliomba. Baada ya hapo anasema nilipotea, sikujua kinachoendelea duniani hadi saa 11. Anasema saa 11 asubuhi ndipo najikuta niko mimbarani, koti nimetupa liko kule. Anasema nikajisikia mwili mwepesi, kwisha kabisa. Anasema tangu hapo ile shida ilipotea. Anaambia tangu hapo najisikia amani tena. Huna haja eti lazima ukutane na mchungaji, lazima ukutane na mzee wa kanisa. Wakati mwingine ukikomaa we mwenyewe. Shida ni kwamba wakati unapokomaa we mwenyewe pale, shetani huwa anajua kwamba Mungu ameweka nguvu ndani yako. Anajua kabisa. Kwa kuna saa atakuja atakunongoneza akwambia huwezi kutoka mwenyewe. Yaani wewe ujiombee wewe. Mnaniruhusu nimalizie kwa hii? Ngoja nikupe hii moja hapa uone nguvu ya Mungu inapofanya kazi. Jana wakati tunaomba hapa tulipiga magoti. Nataka uone jinsi ambavyo uwepo wa Mungu hauwezi kudhibitiwa na binadamu wala umbali. Haleluya. Sasa hii sauti unayokwenda kuisikia nakupa tahadhari kidogo kwamba kuna maneno ya kwanza aliyatamka, usiyashangae, ni kwa mujibu wa uelewa wake. Yaani mara ya kwanza aliona kama vile anayeponya ni mchungaji Mbaga kwa mara ya kwanza, lakini akaelewa kumbe anayeponya ni Yesu. Haleluya. Na nimeshasema mara nyingi sana kwamba kuna siku niliwahi kuwaombea watu kule Mwanza, wakati huo mimi mwenyewe naumwa, ili ikadhihirike ya kwamba anayeponya sio huyu, maana kama ingekuwa ni yeye asingeumwa. Haleluya. Hebu isikie kama ita.
Uvimbe wangu jamani, baada ya kusikiza mahubiri ukasema watu wapige magoti, nikapiga magoti. Nilipomaliza maombi nikaingia uani, nilipoingia uani nikawa namshukuru Mungu. Basi mpaka nimepona, nimepona, uvimbe umepotea wote. Asante Yesu, asante Yesu. Basi mpaka Mungu akubariki. Oh Jesus, sijui nitampa nini Mungu. Basi mpaka nimepona, uvimbe umepotea. Oh Jesus, oh Yesu wangu we. Oh, asante Yesu, Pastor Mbaga, nimepona.
Hiyo ilikuwa ya jana wakati tunaomba hapa jana. Yeye alikuwa na follow online tu. Alikuwa na uvimbe wa muda mrefu. Tumepiga magoti hapa tunaomba, Mungu kule akapoteza uvimbe wake. Kwisha kabisa, uvimbe wa muda mrefu. Hata sielewi wakati ule kinachoendelea. Lakini Mungu hadhibitiwi na umbali. Ngoja niwaambieni kitu. Mlioko hapa, msipokuwa makini, mnaweza mkashangaa wenzenu walioko mbali wanapokea zaidi kuliko ninyi, kwa sababu ya roho ya mashaka. Na mashaka ya kwanza ambayo unafikiria ni dhambi zako nyingi. Unawaza, hivi Mungu anaweza kunitendea? Yesu hakuja kwa ajili ya wenye haki. Ingekuwa kuna wenye haki duniani asingekuja kufa. Yesu amekuja kufa kwa ajili yako wewe mwenye dhambi. Na anazijua dhambi zako kuliko hata unazojua wewe mwenyewe. Na anakutendea muujiza sio kwa sababu wewe una haki. Anakutendea kwa sababu anakupenda. Mwisho wa kunukuu. Ukilielewa hili utapokea muujiza wako leo. Haleluya. Yupo katikati yetu hapa. Huwezi kumuona kwa macho ya kawaida. Yupo kwa uwakilishi wa Roho Mtakatifu. Kuna malaika wengi wako hapa. Wengi. Wengi wako hapa. Wako. Wanazunguka tu. Kila tukifanya huduma wako hapa wanazunguka. Lakini ujue hili, katika birika walikuwepo wagonjwa wengi, lakini sikia mgonjwa anasema kila malaika anapokuja kutibua maji, wenzangu wanaingia wa kwanza. Na mimi nakusihi sasa hivi, Tunapokwenda kuomba sasa hivi hapa, nimelisema hili kwa sababu hivi ninavyoongea kuna mtu yuko hapa unanisikiliza kwa makini na umekaa hapa ndani kabisa. Hivi ninavyoongea kuna roho ya ushawishi imeanza kuwa akilini mwako, inakuonyesha kana kwamba hicho anachosema mchungaji ni kigumu kwako, hakiwezekani, kinawezekana kwa wengine lakini sio kwako kabisa. Ndio maana nimesema hili. Usisikilize hiyo roho, sio ya Mungu. Roho ya Mungu inasema yote yawezekana kwake yeye amini. Amini na utaona maajabu ya Mungu wetu. Hata kama una ugonjwa wa aina gani, amini. Bwana anakwenda kutenda. Naomba watu wote msimame. Mimi sijui unachokipitia wewe, wewe ndio unayejua. Lakini jioni ya leo mimi ninachojua ni kwamba tunaye Mungu mwenye uwezo wote. Nimekazania hili la Mungu mwenye uwezo wote ili ujue ya kwamba mimi ninayeongea na wewe pamoja na wewe unanisikiliza, wote tunamtegemea Mungu mmoja. Wote, wote. Wala usije ukanitazama hivi ukaniweka kwenye renki nyingine ya juu ukasema labda pastor yuko kwenye level nyingine tofauti na mimi. Hapana, niko level moja na wewe. Ninachotamani ni kwamba huu uzoefu wa kufurahia wokovu ambao Mungu amenipa, natamani na wewe uanze kufurahia wokovu kama ninavyofurahia wokovu. Nisikufiche, tangu nijue nguvu ya huyu Mungu nina raha sana kuliko unavyoweza kufikiri. Siwezi kukusimulia raha niliyo nayo, kwa sababu hata kama nikijikuta napita katika maji mengi, najua hayatanigharikisha. Maana usije ukasema mchungaji, na maana kwamba huwezi kupita kwenye changamoto. Napita, lakini nikiwa humo kwenye changamoto sina stress. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kuwa na Yesu haina maana ya kwamba hutapitia changamoto, lakini wakati unapokuwa na huzuni atakuwa mfariji wako. Haleluya. Yesu ni zawadi ya thamani. Sijawahi kuiona. Sijawahi. Nakuomba na wewe uanze kumuonja katika maisha yako. Inawezekana ulibatizwa muda mrefu lakini hujapitia uzoefu wa wokovu. Kwa bado hata hujaelewa nini kinachoendelea. Unasikia tu watu wakisimulia Mungu ana nguvu, Mungu anatenda hivi, lakini hujawahi kupata uzoefu. Hebu piga magoti, usisubirie tu hapa. Ukiwa peke yako pale nyumbani, piga magoti, mwambie Yesu, natamani kupata huu uzoefu ambao nasikia unasimuliwa mimbarani, na mimi natamani kuwa nao. Natamani. Na anautoa kwa neema yake. Tunakwenda kubatiza siku ya Sabato. Niwaombe wale wote ambao mko tayari kubatizwa, mliojitoa, mje hapa mbele tena kwa ajili ya maombi maalum. Lakini ikiwa unatamani na we kujiunga na wenzako, na we njoo hapa mbele pia. Hapa mbele tu, hapa chini hapa. Ambao unasema niko tayari na mimi kubatizwa, tembea tuje hapa mbele. Usiogope mtu yeyote. Wewe tembea tu. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja akamimina damu niupate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, pendo lisilo mwisho, lidumulo Ingawa sikumpenda,
Ingawa sikupenda,
ingawa ni mbaya, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu.
Kristo ni vyote kwangu.
Ajua haja zangu,
Ajua haja zangu,
huzuni zangu zake,
huzuni zangu zake,
hata katika vita,
hata katika vita,
akiwapo salama.
akiwapo
Rudia tena hilo fungu. Ingawa ni mbaya, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu.
Kristo ni vyote kwangu.
Ajua haja zangu,
Ajua haja zangu,
huzuni zangu zake,
huzuni zangu zake,
hata katika vita, akiwapo salama. Tafuta nafasi upige magoti. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini
Yesu alikufa,
alimwaga damu yake itoke dhambi. Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, tumepiga magoti mbele yako unayestahili kuabudiwa. Hayuko mwingine wa kuabudiwa isipokuwa wewe. Una haki ya msingi ya kuabudiwa, maana wewe umeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Yupi Mungu mwingine mwenye hadhi kama yako? Ndio sababu tunakiri hatutamwabudu mwingine isipokuwa wewe. Tazama kundi hili ambalo limekuja kwa ajili ya ubatizo, wabatize kwa Roho Mtakatifu. Leo tumesikia tena neno lako, unatuonya kwamba mtoto wako yeyote asije akamwendea mganga wa kienyeji, asije akaendea mizimu ya kwao, maana kwa kwenda huko anatiwa unajisi. Yuko ambaye ameenda huko, lakini amelisikia neno lako leo, naye ndani ya moyo wake sasa anakuomba msamaha. Ninakushukuru kwa kuwa umesikia, ninakushukuru kwa kuwa umesamehe. Sasa nakuomba Mungu wetu, mtoe mtoto wako katika fungamano lolote la nguvu za giza. Njia yote ambayo inatumika ili kuendelea kumtesa leo ikafike mwisho. Mpe amani, mpe furaha, mpe ushindi, kukuona wewe ukitembea ndani ya moyo wake. Ninakutukuza kwa kuwa wewe unasikia. Ninakusifu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ikiwa uliwatendea watu ambao wanaangalia tu mbali kupitia YouTube, habari gani juu ya sisi tuliounganika hapa leo? Najua kuna wagonjwa wako katikati yetu. Kuna watu hapa wana maumivu mbalimbali. Iwe ni katika pingili za mgongo, iwe ni katika matumbo yao, iwe ni katika kichwa, sehemu yoyote ambayo hata hatujaitaja, ila kwa kuwa wewe mkono wako unaona, wapatie uponyaji kwa utukufu wa jina lako. Waweke huru, mfalme wa amani. Wape ushindi, kwa kuwa katika changamoto ambazo wanazipitia wamekosa msaada kwa wanadamu, wamekuja kwako. Tenda kwa utukufu wako. Ninaomba kwa ajili ya familia zilizoshambuliwa na shetani, leta amani katika familia hizo. Ninaomba kwa ajili ya biashara ambazo zimeshambuliwa na adui, leta mafanikio katika biashara hizo. Naomba kwa ajili ya wanafunzi ambao wanasoma lakini adui amewashambulia, wapatie wepesi, wape uwezo wa kufikiri, wape kufanikiwa. Na kushukuru sana kwa kuwa leo kuna mtu ambaye atakuwa ni ushuhuda kwa matendo makuu. Asante Yesu. Asante kwa ajili ya nguvu yako. Ninakutukuza, ninakuinua. Asante kwa kuwa kuna kamba umeikata tayari. Fungamano ambalo liliwekwa dhidi ya mtoto wako pamoja na nguvu za giza linakatika sasa, na anakwenda kuwa huru milele. Asante. Asante kwa muujiza. Asante kwa uponyaji. Asante kwa utendaji wako. Pokea sifa. Ninakushukuru kwa kuwa malaika ni wengi wamejaa hapa sasa, na wanaanza kuwatoa watoto wako katika mashimo waliowekwa. Wanawatoa katika kamba walizofungwa. Asante. Asante Yesu. Asante maana imekuwa. Asante Yesu. Asante mfalme wa amani kwa muujiza ambao umetokea sasa. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Tumesikia mbiu